Friends, welcome again to my channel, is me Teacher D. Kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuombe usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa kumbukumbu zetu ni kwamba tangazo la ajira kwa upande wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura lilitangazwa Tanzania nzima, na sasa hivi tumekuja ni ndani ya mkoa wa Kagera. Tulianzia Kigoma tukaja Tabora na this time around we are in Kagera. So wameanza kutoa majina katika halmashauri mbalimbali. Nilishatoa video kwa watu wa Misenyi and this time around tuko halmashauri ya manispaa ya Bukoba. Sasa watu walioomba katika halmashauri ya manispaa ya Bukoba, kuna jambo lenu hapa. Tangazo linasema hivi: tangazo la kuitwa kwenye usaili. Afisa mwandikishaji wa jimbo la Bukoba mjini anapenda kuwataarifu waombaji wote walioomba kazi ya uandishi, wasaidizi na waendesha vifaa vya biometric kuwa usaili unatarajiwa kuendeshwa tarehe 22 guys. Ni tarehe 22. Kumbuka leo ni tarehe 19. Kesho tarehe 20 ndo zoezi linafunguliwa rasmi kitaifa mkoani Kigoma. Sasa kwa upande wa Kagera ni tarehe 22, upande wa Bukoba tarehe 22 Julai 2024 katika ukumbi wa shule ya sekondari ya Iungo saa 1:30 asubuhi. Hivyo ndo vitu vya kunoti. Nasikitika kwamba kuna mtu atakutana hili tangazo baada ya kuwa tayari usaili umepita. Anasema wasailiwa wanatakiwa, wanaoitwa kwenye usaili wanapaswa kuzingatia maelekezo yafuatayo. Cha kwanza, usaili utafanyika tarehe 22 Julai 2024 katika ukumbi wa shule ya sekondari ya Iungo saa 1:30 asubuhi. Lakini mbili, kila msailiwa anapaswa kuwa na kitambulisho kwa ajili ya utambuzi. Inaweza ikawa NIDA, kitambulisho cha kupigia kura na kadhalika, ambapo amesema hapa na watoto kwamba vitambulisho vinavyokubalika ni pamoja na kitambulisho cha NIDA, kitambulisho cha mpiga kura, kitambulisho cha mkazi, hati ya kusafiria, leseni ya udereva na barua ya utambulisho kutoka serikali ya kijiji au mtaa. Namba 4 ni kwamba kila msailiwa atagharamia chakula, usafiri na malazi kwa kipindi chote kile. Lakini kila msailiwa azingatie tarehe, muda na mahali alipopangiwa kufanya usaili. Kila msailiwa aje na kalamu ya bluu au nyeusi kwa ajili ya usaili wa maandishi. Lakini waombaji kazi ambao majina yao hayakuonekana katika tangazo hili wasisite kuomba tena pindi nafasi za kazi zitakapotangazwa, na anasema kwamba kuzingatia masharti ya tangazo husika. Orodha ya walioitwa kwa usaili yanaambatanishwa na tangazo hili. Majina ni mengi, lakini unaweza kuona orodha ya watu walioitwa kwenye usaili ni kama haya hapa. Nitaweka link ya hili tangazo kwenye description uweze kudownload mwenyewe na kuweza kuona kama jina lako limo au halimo. Majina ni mengi, yako kama 300 na ushee hivi. Kwa hiyo ni wewe sasa angalia kama jina lako limo tarehe 22 saa 1:30 katika shule ya sekondari ya Iungo, uwe pale kwa ajili ya kufanyiwa usaili. Please zingatia tarehe 22. Majina yako 340 watu ambao wameitwa. Nitaendelea kutoa update kwa watu wa Kagera katika halmashauri mbalimbali kadri nitakavyokuwa nikiendelea kupokea haya majina. Thanks for watching. See you next time with me Teacher D. Guys, zingatia tarehe 22. Mukama Babele. Bye bye.